Hakuna anayeweza ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu. Neema yako na nguvu zako tumeziona katika maisha yetu. Angalia Jehova, hata sasa Mungu umetusaidia. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tena, tukiomba mkono wako na neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 22.
Akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu.
Akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu. Nataka nifundishe nini? Mtu yeyote aliyeitwa, kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yako juu yake. Unajua kuna watu hawajui madhara ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu unaweza ukazuru mtaa, unaweza ukazuru wilaya, unaweza ukazuru taifa. Kwa hiyo mtu aliyeitwa alafu akawa ni mtu wa ahadi, ukiona kuna mahali fulani hauelewani naye, achana naye. Mtu aliyeitwa na Mungu na nguvu za Mungu zikalindwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kinachotokea anaposema masihi, manake ni anointed ones, wale ambao wametiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kuna upako wa Roho Mtakatifu huko juu yao. Hao watu huwezi kuwapangia kuwaua, huwezi kuwafanyia chochote ambacho mpaka Mungu akubali. Tofauti na hapo, unaweza ukaingia kwenye changamoto kubwa. Nimekutana na watu wengi wana magonjwa, lakini magonjwa hayo hayatokani na shetani, ni walisema maneno tu juu ya watumishi wa Mungu. Nimekutana na familia nyingi zina roho ya mauti, haiishi. Roho hiyo ya mauti iliua shangazi, kaua nani, kaua nani, na ni kifo cha kufanana. Mtu anapata kizunguzungu tu anadondoka, na mwingine anapata kizunguzungu anadondoka, na mwingine anapata kizunguzungu anadondoka. Changamoto iko wapi? Sio shetani. Kama ni shetani, wanaomba, wanajua kuomba. Shetani angeshakimbia. Unajua shetani ni mdogo, ni mchache sana kumuondoa kwa maombi. Lakini sasa mtu akishaanza kugusa watumishi wa Mungu, mtu akianza kugusa watumishi wa Mungu anajitakia tatizo ambalo halitaweza kupata mwafaka. Lepalamasotaba. Akisema msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu. Terabozamanteredeya. Kuna watu laiti jamii inavyowachukia ingeweza kufanikisha mambo yake, wasingekuwa wanaishi sasa hivi. Lakini nini kinawalinda? Ni upako wa Roho Mtakatifu. Neno masihi manake ni mtu aliyetiwa mafuta, anointed one, ni mtu mwenye nguvu za Mungu. Sasa mtu huyu huwa analindwa, analindwa kwenye ulimwengu wa roho. Na sometimes unaweza ukamkuta mahali amepigika, haeleweki, yani ni kama vile maisha yamemshinda, lakini analindwa huyu mtu, analindwa na ulinzi wake ni wa ajabu sana. Matatizo makubwa ya kanisa la leo ni maneno. Watu wengi wameingia kwenye kazi ya Mungu, lakini walikuwa na kipawa cha umbea. Sasa wakaenda nacho, wakaokoka, wakamwamini Yesu. Hicho kipawa chao cha umbea hakijaondoka, manake hawajabadilishwa kumfanania Kristo. Sasa wanazungumza chochote wanachotaka. Moja kati ya jambo ambalo ni gumu sana ni kupanga mabaya juu ya mtumishi wa Mungu au kumnenea mabaya juu ya mtumishi wa Mungu yeyote, Popote kule utakakomkuta. Hata ukimkuta kijijini wakakwambia hivi, huyu ana kanisa huwa anasali peke yake miaka 10, shut your mouth. Kama huwezi kumsaidia, funga kinywa chako. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
kwa njia ya imani
Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
hata mpate wokovu ulio tayari
hata mpate wokovu ulio tayari
kufunuliwa wakati wa mwisho.
Aha. Kwa hiyo kwenye hichi kipindi mpaka siku za mwisho unalindwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Mpaka mwisho wako
Amen.
unalindwa na nguvu za Mungu mpaka upate wokovu ulio tayari kufunuliwa mwishoni. Mungu anajua kuna watu Mungu. Kwa hiyo unapokutana na changamoto ya namna yoyote, usiogope, usifadhaike, omba. Kwenye mazingira yoyote umekutana na vita ya kimwili, vita ya kiroho, changamoto ya kimwili, changamoto ya kiroho, omba, omba.
Amen.
Halafu amini. Omba, amini.
Amen.
Omba, amini. Kalabaladuza paradisi. Wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Wewe ni masihi wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu siku za mwisho Mungu aliwaita watu akawafanya kuwa makuhani wa Bwana, akawafanya kuwa uzao wa kifalme, makuhani wake Mungu. Wewe ni uzao wa kifalme, una nguvu za Mungu ndani yako. Mtego wanaoutega unawanasa wao, waliokutegea mtego unawanasa wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu bado hajanielewa. Yaani ule mtego wa magonjwa walioutega kwenye familia yako tunawarudishia wao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Huo mtego wa mauti walioutega kwenye familia yako tunawarudishia wao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Huo mtego wa umaskini waliouweka kwenye familia yako tunawarudishia wao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unalindwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Kalaba. Kuna watu wanapata changamoto, wanakosa amani mahali wanapokaa mpaka wanaamua kukimbia. Sikiliza nikwambie, hakuna adui awe wa kimwili au wa kiroho atakaye kuweza wewe
Amen.
kwa jina la Yesu. Halapasete. Ngoja tuwaangalie hawa ambao walielewa kwamba wana kitu ndani yao, wao ni masihi wa Bwana. Fungua kitabu cha Waebrania 11 kuanzia mstari wa 32. Kuna watu ambao Mungu alikuwa ameweka neema ndani yao, lakini wakatenda mambo ya ajabu, na wewe ni mmoja wao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ni masihi wa Bwana.
Amen.
Hakuna atakaye kugusa na akafanikiwa. Hakuna atakayepanga mabaya na akafanikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haya ya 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 ya. Kuna mtu hajaelewa, hakuna atakayekupangia mabaya na yakafanikiwa.
Yes, Daddy.
Mabaya hayatokupata wewe kwa sababu Mungu yeye mwenyewe ataagizia malaika zake wakuchukue. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Tusomee kwanza Waebrania 11:32.
Amen. Nitasoma. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingelitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka.
Haya, niseme nini tena wakati usingeweza kutosha kuleta habari za Gideoni? Gideoni mtu mmoja akaenda na watu wake 300, akaenda akapiga wafalme watatu. Katika wale watu wake 300 hakuna hata mmoja aliyeumia.
Amen.
Nataka wewe uchukue imani kuanzia leo.
Yes.
Hakuna mchawi atakaye kuloga tena katika jina la Yesu. Kwa sababu wewe ni masihi wa Bwana, haugusiki kirahisi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kalama zoko tabaladish.
Niseme nini? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na Baraka
Na Samsoni na Yefta na Daudi
na Samsoni na Yefta na Daudi
na Samueli na za manabii
na Samueli na za manabii,
ambao kwa imani walishinda milki za wafalme.
ambao kwa imani, by faith.
Yes.
Wewe ni masihi wa Bwana, amini tu, amini tu. Kwa imani hawa mtu mmoja anashinda miliki za wafalme. Samueli alivyotoa sadaka,
Amen.
mataifa ya Wafilisti yakashindwa. Mungu wa roho ni watu kujitambua. Mtu akisha kujitambua yeye ni wa hatari kiasi gani, hawezi kusumbuka tena.
Yes. Amen.
Kuna neema ya namna hiyo ndani yako, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto.
Amen.
Endelea kusoma.
Walizima nguvu za moto,
Walizima nguvu za moto, maanake moto unainuka halafu unazimwa kwa imani.
waliokoka na makali ya upanga.
Waliokoka na makali ya upanga, maanake vita yoyote, makali ya upanga, upanga sio kiroho, ni kimwili kabisa.
Ndio.
Watu wameinua panga, wameinua silaha, wameinua bunduki, lakini hawa waliokoka kwa imani. Na wewe neema hiyo iko ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Upako huo uko ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Kuna mtu mmoja ananisikiliza, lakini yuko kwenye vita kali ya kiroho.
Yes, prophesy.
Naomba nikutie moyo siku hii ya leo.
Yes, baby.
Wewe umeishinda hiyo vita kabla hujaanza kupigana, kwa sababu wewe ni masihi wa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananisikiliza, mwingine amezungukwa na watu wanataka kumuua.
Prophesy.
Sikiliza, uhai wako wewe umefichwa katika furushi la uhai pamoja na Bwana Yesu.
Prophesy. Amen.
Manake mtu anayetaka kukuua wewe amuue Yesu kwanza, ndipo aje akuue wewe. Ni kitu kisichowezekana, maana Yesu hafi mara ya pili.
Amen. Amen.
Yesu alikufa akafufuka, hafi tena.
Amen.
My God, my God. Kuna mtu haja
Amen.
usiogope. Usiogope, nataka nisikie menye nguvu.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Hebu rudia huu mstari wa 34, naupenda sana.
Walizima nguvu za moto,
Walizima nguvu za moto kwa imani,
waliokoka na makali ya upanga.
waliokoka na makali ya upanga. Kuna mahali utaenda kwenda kuanza kazi ya Mungu, baadaye unaanza kusema nabii, kuna watu wanataka kuniua. Wewe utaokoka na makali ya upanga kwa jina la Yesu, kwa sababu najua imeandikwa, agusaye watumishi wangu anagusa mboni ya jicho langu.
Amen. Amen.
Sasa kama angalia, hata mabaunsa hata wale wanaopigana ngumi huwa wanaweka hivi kwenye macho, wanakinga macho, kwa sababu ulishawahi kuona bounce nani, mtu yeyote labda ana nguvu sana anaweka hivi jicho wapige,
Hapana.
wanaweka kifua, mwingine anaweza akaweka tumbo, anaweza akaweka nini, lakini hawezi kuweka jicho wapige. Sasa agusaye watumishi wa Mungu anagusa mboni ya jicho la Mungu.
Ndio Baba. Amen.
Hakuna mtu anapenda kuguswa kwenye macho. Itambue thamani yako.
Yes.
Raparasekete rikisomata baladesha mantereke zopara rikaparasete mantaradesha. Nisomea Ayubu 28 mstari wa 13. Ayubu 28 mstari wa 13. Laiti ungejua Mungu anavyokuthamini, haina haja ya kubabaika eti watu wameinuka kinyume na wewe, watapondwa kabisa. Maana neno la Mungu linasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Agusaye watumishi wa Mungu anagusa nini? Mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo anayetaka kukugusa wewe hakugusi wewe, anagusa mboni ya jicho la Mungu.
Ndio.
Nani anapenda kuguswa kwenye macho?
Hapana.
Kuna mtu anayependa mambo ya design hiyo? Hebu nisomee.
Ayubu 28:13. Mwanadamu haijui thamani, Mwanadamu haijui thamani yake.
Mwanadamu haijui thamani yako. My God. Angalia Mungu na malaika zake wanatengeneza mpaka programu ya ulinzi ya kukulinda wewe.
Yes, daddy.
Hivi huwa analindwa mtu mdogo?
Hapana.
Wewe ni uzao wa kifalme, makuhani wake Mungu. Uzao wa kifalme. Unaelewa maana ya neno uzao wa kifalme? Uzao wa kifalme maanake wewe ni mtoto wa mfalme.
Ndio.
Mungu wako ni mfalme wa wafalme, mfalme mwenyewe ni wewe.
Yes, daddy.
Ay, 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 ay. Mwanadamu hajui thamani yake wala haionekani katika nchi ya walio hai. Wewe ni wa thamani. Vita inapoinuka, relax.
Yes.
Nyamaza, mwachie Mungu. Vita ikiinuka, mwachie Mungu.